Amen. Tumpigie makofi kwanza. Naona anaanza kuchanganyikiwa. Sema amen. Baba, huyu bwana alikuja akiwa wiki iliyopita, ni iliyopita ile ambayo mimi nilikuwa najiandaa kusafiri. Amen.
Ndio.
Kwa baba mimi bado napuliza bangi. Napiga nini? Bangi. Sema napiga bangi. Nikamwambia sema mwanangu nakuombea. Cha kuombea mafuta ulichukua?
Kwa sasa hivi situmii.
Bangi umeacha kabisa. Hebu mpige makofi kwa ajili yake. Sema amen. Sema amen. Sema bangi imekauka. Sasa nimempa miezi mingapi? Mitatu. Umenielewa? Kwa miezi mitatu bangi kisha kabisa anakuwa ni mwanafamilia ya GRC na mtoto wa Mwangomango ndani kabisa. Na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kwenye kanisa hili, jengo hili. Kule juu kuna mtu nilimlipiaga mali nusu. Wewe utakuwa mtu wa kwanza, mimi nitakulipia mali ili upate mke mwema ambaye mtakwenda kumtumikia Mungu pamoja. Haleluya.
Na askofu.
Umefurahi? Sasa hebu katibu ni mafuta upako, alambe kwanza mafuta upako hapa, tukaoshe bangi kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kwamba bangi isiwepo tena. Na ndio kazi ambayo Mungu ametuitia. Kijana kama huyu miaka mingapi? Umri wako miaka mingapi?
30.
Miaka 30.
Ndio.
Sasa miaka 30 shetani anataka mcheleweshe. Si umenielewa? Amen. Leo tumpe binti aweze kuoa. Haleluya. Ili akamtumikie nani? Mungu. Haleluya. Haya yashaombewa. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Hii naombeaga madhabahuni. Amina. Utalamba afu inakuacha moja kwa moja. Umenielewa? Lamba sasa kwa jina la Yesu Kristo kwamba bangi kwa heli. Yaani isiwepo tena ili ukamtumikie Mungu na ukawe mfanyabiashara mkubwa. Haleluya. Amen. Amen. Kazi ya bangi ni kubangua ubongo, kufanya ubongo uharibikiwe. Si umenielewa? Ukawa unatumia na kiu ya bangi isipo tena kwenye maisha yako. Naingiza kiu ya neno kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kamtumikie Bwana.
Askofu.